This affect your project here?
Yes, that's what I told you. 90% of the registration was already made before I came. So I'm sure that they made good choice as well. But I know which kind of profiles and which kind of players I need. So if during the next week I see that we really need to bring some profiles, we will talk with the board and we will try to find a way, because I repeat, I know, and you know as well my philosophy. It will not be kick and rush. I don't need players of two meters tall who just playing with the head. I need some good profiles. But regarding the foreigners the club has taken, it's guys who are playing in the national team, respective national team. So it means that they have a certain level. So I'm not very worried regarding that. I just hope that we will have a balanced team, and that's why these next 4 or 5 weeks are very important, because I need a balanced team. So we will see. We will see. But for sure, normally a coach should be involved 100% in the recruitment and regarding what he is requiring. So it's not the case right now, but I repeat, I'm sure they made a good job. It will be maybe only one or two adjustments.
Okay.
Maswali ma
You know, we are all here for the
Kumradhi, sorry. Jamani, tunaomba utulivu kidogo. Mliofika sasa hivi. Azam, tunaomba utulivu.
we are all here for the development of the football in Tanzania. And it's not only the players, it's not only the coaches, it's not only the foreign coaches, it's also about you. You are very important regarding that, because a good press in a country can really help the football to grow. That's important. So I will make my job, players will make their job as well. I just hope that you will make your job as well. Thank you, guys. Merci beaucoup.
Yeah, so you have experience with our league. And now he's asking, do you think from the club ambition to challenge for the title, to challenge to become the top performer on the league, what the difficulty do you see when you look at this ambition we have as the club and from your experience?
For sure, we will have to work. We will have to work. That's something important. And it's a lot of new players who are coming. So we also need to find, I will say, an alchemy, because I think 70 or 75% of the players are new. So we will need to work. We will need to communicate. They will need to follow me in the philosophy. So it's one thing. But I will tell you something. Since I think 2 or 3 weeks ago, the club made a statement regarding the fact that I will be the next Singida Black Star coach. I had a lot of former players who called me from Simba and from other, and they told me, hey, Coach, hey, I'm free agent, I can come to help you, this, this. So those guys also knows that the project is there. For sure they know, because they know me, but they know the club, they know the boss, so they know that something is coming. So I will not tell you the name, but it was good stars, not black stars, but good stars.
They want to be black.
And to be honest, I know it will be difficult, because if I have, for example, to compare with Kenya, the Tanzanian league is much more better, much more better. It's more tough as well. And we know that in Tanzania, it's Simba, Yanga, and Azam. And after, all the other clubs are almost the same. It will be my job, and it will be the job of the players to make this different with this team and to come to yes, to come as close as possible of the top 2, the top 3, or the top 4. That will be the target. But I repeat, it will take some time, it will take work, It will take sacrifice from the players. They will have to be disciplined. We will need to know each other, but I'm sure we will be on the right way.
Okay.
Project ya miaka 3, yani kwa maana malengo yenu ya muda mfupi. Pengine mngetuambia ni muda gani ambao mmempa mwalimu Patrick Aussems na ambao atauchukua pamoja na hiyo project yenu,
Kwa maana samahani.
yani mkataba wa mwalimu ni wa muda gani?
Ya, sasa sisi tumesema tuna project naye ya muda mfupi, na sisi kama timu tuna project ya muda mfupi na muda mrefu, na tumeshare naye kocha. Lakini napokuja kwenye swala la mkataba ni mnachokubaliana. Sasa project sisi unapokuwa unashare na mtu kwenye football, naye anahitaji kuona. Ndio maana mwanzo nilisema kocha cha kwanza kabisa alichoomba alisema nikifika nataka nifikie Singida kwanza, nione nayo mazingira, alafu ndo turudi kuongea tutakuwa hapa Singida kwa muda gani. Lakini kwenye negotiation lazima tufike mwisho. Kwa hiyo tukasema tusaini naye mkataba mwaka mmoja wa awali, kwa maana sasa ameshafika. Sasa akishafika Singida, akiangalia yale yote ambayo tumemwahidi na ameongea, na amesisitiza sana issue ya miundombinu na nini na hivi tunaongea, najua hata waandishi wa habari hawajui kama tunakaribia kumaliza uwanja kule kwetu. Lakini ni vitu ambavyo tulikubaliana naye, naye ndio interest zake kuona hiyo project nzima, je, ni valid kwa kiasi gani, alafu baada hapo tutatangaza ni kwa muda gani zaidi tutakuwa nao, lakini tumeshare naye project yetu yote kwamba ya muda mfupi kwa maana miaka 3 na miaka 4, lakini kwa sasa tumesaini naye mkataba wa awali wa mwaka mmoja. How will this affect your project here?
Yes, that's what I told you. 90% of the registration was already made before I came. So I'm sure that they made good choice as well. But I know which kind of profiles and which kind of players I need. So if during the next week I see that we really need to bring some profiles, we will talk with the board and we will try to find a way, because I repeat, I know, and you know as well my philosophy. It will not be kick and rush. I don't need players of two meters tall who just playing with the head. I need some good profiles. But regarding the foreigners the club has taken, it's guys who are playing in the national team, respective national team. So it means that they have a certain level. So I'm not very worried regarding that. I just hope that we will have a balanced team, and that's why these next 4 or 5 weeks are very important, because I need a balanced team. So we will see, we will see. But for sure, normally a coach should be involved 100% in the recruitment and regarding what he is requiring. So it's not the case right now, but I repeat, I'm sure they made a good job. It will be maybe only one or two adjustments.
Okay.
Maswali ma
Hapana.
Na hilo swali swali pia naomba niache kwa kocha.
Na mwalimu pia alijibu.
Naam. Haya. Hapana. Kwa moja amesema ameshiriki, amekadiria, lakini sisi tunaamini moja, kwanza mtu akisema ameshiriki kwa asilimia moja, kwanza kuna wachezaji tulikuwa nao na tupo nao ni timu. Kwa hiyo hatuwasajili. Kwa hiyo unatoa hiyo percent labda kama 40-50, si ndio? Lakini pia tunavyojua utaratibu wa usajili ni process ya muda mrefu. Na mwalimu tumeanza naye rasmi tuna kama mwezi mmoja hivi kabla ya leo, mwezi mmoja kuwa rasmi, lakini tumekuwa na mazungumzo naye muda mrefu nyuma. Kwa hiyo baada ya kurasimisha mazungumzo yetu pale tulipoanzia ndo tuna hiyo asilimia 20 plus hapo anayozungumzia. Lakini pamoja na hayo mambo mengine yote ya nyuma, mlichokuja ukifanya ni tuna present tulicho nacho, alafu yeye ndiye anafanya marekebisho sasa. Kwa hiyo tulionayo anaongelea ya mwisho ameshiriki ni kurekebisha kile ambacho tulikuwa tumekifanya, kukiboresha kwa kiwango anachotaka yeye. Kwa sababu tuna wachezaji tulikuwa nao na kuna wachezaji tulishaanza kuwa target nao kama timu. Kwa hiyo yale yote yeye ameyaboresha kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tumefanya kazi nzuri kwa kiwango yeye amerekebisha hiyo asilimia 10 iliyokuwa imebaki.
Key club in the country. When you are talking in Europe, for example, about Tanzania, people are talking about Simba.
Sometimes a little bit about Yanga as well, but now I just would like that in the next years, people could say, okay, in Tanzania there is Simba, Yanga, and Singida Black Stars. That's the target. That's the target. So it's a very interesting project. That's what I'm here. So it's so simple. It's so simple. So now, if you have some question, and I guess that you have, I'm listening and I will answer. With the boss, and he explained to me what is his target. And as I told you just before, he's very ambitious. He's very ambitious, and he has the means and the tools to do something well. So it's really important to see that there is a project. I refused some offers, and even financially it was much more, much more better, but it was nothing. You know that nothing was there. Here it's totally different. I repeat, but I was talking about the pitches, I was talking about a lot of things. They are growing. They want to be a big team here in Tanzania. And I'm here to help them to be a big team. It's so simple.
Na filosofia yake ya kufundisha, kwa maana ana CV yake inafiti kwenye ile project yetu ambayo tulikuwa tunaitaka, na pia quality ya kikosi ambacho tulikuwa tunatamani kuwa nacho ili kutimiza yale malengo ilikuwa kinahitaji mwalimu wa aina yake. Kwa hiyo tuliangalia hayo maeneo makubwa mawili, hiyo upande wa uwezo wake na historia yake pia, lakini pia na philosophy anayocheza mpira anaocheza, na natamani ameelezea vizuri sana hapa. Tunataka tuwe na utambulisho wetu wenyewe, tucheze mpira wa kwetu sisi, ili wanaokuja kucheza na sisi ndio wawaze wanaenda kucheza na timu gani na ni mwalimu wa namna hiyo. Kwa hiyo tunaamini katika hilo moja, uwezo wake mwenyewe, lakini na hiyo philosophy yake kwamba anaenda kutujengea timu itakayojitambulisha kwa aina yake. Lakini ni mwalimu mwenye CV ya kutosha kwa kuendana na hiyo wachezaji ambao tumewasajili. Tuliona ukiwa na wachezaji wa kiwango fulani unahitaji naye mwalimu awe juu ya iko kiwango. Kwa hiyo hizo ndio sifa ambazo tumeziangalia.
Na kujitengenezea utawala wake Afrika. Kwa hiyo na sisi anatupa imani hiyo kwamba hata Singida ameikuta ndio inaanza kama inaanza upya, peleka katika direction hiyo. Hilo ndo kubwa ambalo
Naomba ya mwisho tumalize. Kocha.
yes. Kwa hiyo mengine najua mmeyasikia zaidi, sijawapa engo, nimesema tu nilichokisikia mimi na nilichokipenda. Lakini kwa kumalizia, kocha ana statement ya mwisho ya kusema, kisha baada ya hapo nadhani tutakuwa tumefikia mwisho wa mkutano huu. Maswali basi tumpe nafasi kocha ili aweze kutoa statement ya mwisho then tumalize.